Kinaweza kuwa kipindi kibaya kwa upande wa klabu ya Yanga. Hii ni baada ya mshambuliaji Heritier Makambo kuweza kuwafikisha Yanga CAS kutokana na malalamiko yake kuhusiana na fedha zake kwamba hajalipwa kama ambavyo walikubaliana. Na mimi kikubwa ni kuweza kutoa taarifa tu ile ambayo imeweza kutazamwa zaidi, na hivyo kama kawaida utakwenda kufahamu hapa nini haswa ambacho kinaendelea baina ya klabu ya Yanga na mshambuliaji wao wa zamani Heritier Makambo. Tunafahamu kwamba klabu ya Yanga ilimrejesha Heritier Makambo baada ya kufanya vizuri kwenye msimu wake wa kwanza tu. Heritier Maolongi Makambo ambaye aliweza kufunga mabao 17 kwenye ligi na baadaye akapelekwa ndani ya klabu ya Horoya, huku Yanga wakisema kwamba Heritier Makambo mkataba wake pia haukuwa vizuri. Kwenye mkataba ule fedha zote zilienda kwa Mwinyi Zahera kama ambavyo iliweza kuripotiwa. Lakini kutokana na uwezo mkubwa ambao aliweza kuonyesha ndani ya klabu ya Yanga msimu wa mwaka 2018 2019, klabu ya Yanga ikaamua kumrejesha Heritier Makambo msimu wa mwaka 2021 2022. Sasa Heritier Makambo tangu aliporejea ndani ya klabu ya Yanga hakuweza kufanya vizuri. Tuliweza kuona msimu wake wa kwanza tu mambo yalikuwa magumu, lakini pia hata kipindi hiki ambacho amekaa nusu msimu, kwa upande wa klabu ya Yanga ikaamua kuachana naye kwenye dirisha dogo. Sasa kwenye kuachana hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Taarifa ambayo iliripotiwa awali ni kwamba Yanga walimalizana kila kitu na Heritier Makambo kupitisha mkataba wake ambao ulikuwa ni mkataba wa miaka miwili. Lakini kwenye kuvunjiwa mkataba, klabu ya Yanga ilibidi imlipe Heritier Makambo shilingi milioni 80 kama ambavyo kwenye mkataba namna ambavyo ulivyo, hasa pia kutokana na makubaliano ambayo waliingia kwenye mkataba wa miaka miwili. Sasa kwa upande wa Heritier Makambo amewatumia barua CAS. Hii ni kutokana na kwa upande wa klabu ya Yanga kushindwa kumlipa fedha zake kwa wakati kutokana na makubaliano ambayo waliingia awali. Kwanza, taarifa ambayo imeripotiwa ni kwamba klabu ya Yanga haikuweza kumalizia signing fee Heritier Makambo ambazo kwenye makubaliano ilikuwa ni shilingi milioni 50. Yanga walimpa shilingi milioni 20 kipindi ambacho anarejea ndani ya klabu hiyo, lakini walimwambia kwamba milioni 30 watakuwa akimlipa kidogo kidogo kwenye malimbikizo yake ya mshahara. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga wakawa wanamlipa mshahara tu bila zile fedha ambazo walikubaliana. Mzunguko msimu wa kwanza ulipoisha, alipoenda kuwaambia viongozi wa Yanga kuhusiana na mustakabali wake, wakamwambia kwamba asubiri kwa sababu bado amesalia na mkataba wake, hivyo watalikamilisha hilo jambo. Kwa upande wa Yanga hawakufanya hivyo mpaka nusu msimu wa mwaka 2022 2023 huu ambao unamalizika, klabu ya Yanga wakamwambia kwamba inabidi asepe ili waongeze mchezaji mwingine wa kigeni. Sasa baada ya Yanga kuamua kufanya hivyo, Heritier Makambo akawaambia kwamba basi wamlipe fedha kutokana na makubaliano ya mkataba wake, na akawaambia kwamba wamlipe milioni 80 licha ya kuvunja mkataba wake pamoja na signing fee, ilibidi wamlipe shilingi milioni 140. Lakini kutokana na kuona namna kama mambo hivi yalivyo, basi akawaambia Yanga wamlipe milioni 80 tu, jambo ambalo kwa upande wa klabu ya Yanga wakamwambia baada ya mwezi mmoja watalikamilisha hilo. Na kweli mwezi mmoja ukapita, Yanga hawakumtumia hata senti 5. Baada ya kutuma barua kwa upande wa klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga haukumjibu barua ya kwanza, haukumjibu barua ya pili. Baada ya kuona hivyo, Heritier Makambo amefikisha moja kwa moja malalamiko hayo CAS kuhusiana na klabu ya Yanga kuto kumlipa fedha. Sasa klabu ya Yanga imepokea barua kutoka CAS na wameambiwa kwamba wanapewa wiki 2 pekee kuweza kumlipa fedha zake zote Heritier Makambo kulingana na mkataba ambao ameingia, na wametaarifiwa kwamba endapo wasipolipa fedha hizo watafungiwa usajili kwa misimu hata mitatu mpaka miwili na faini juu kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo Heritier Makambo Ameona sasa naye pia awafikishe huko. Watu wanataka fedha bwana, mliwasajili wenyewe, licha ya kutoridhika mmevunja mkataba bila taratibu, na yeye pia anahitaji fedha. Huyo ni Heritier Makambo. Unalipi la kuzungumza? Yanga ikiwa inawaza kimataifa, linakuja suala la Heritier Makambo. Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.